Hii hapa siku nyingine mpenzi mtazamaji, Jumanne tarehe 14 mwezi wa 12. Karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi tunakuwa tunakutana hapa asubuhi na mapema, mimi nakuletea vichwa vya habari vilivyojitokeza katika ukurasa wa mbele kabisa wa magazeti yetu, mbele na nyuma katika magazeti yetu ya Tanzania. Na kama kawaida tunaanza na gazeti hili la Mwananchi, wanakuambia uamuzi kesi ya Mbowe wenzake ni leo hii hapa. Mikataba ya madini kufungua uchumi ni iliyotiwa saini jana na serikali ikiwa na thamani ya shilingi 75 trilioni itaongeza mchango wa madini kwenye pato la taifa hadi 10%. Simulizi ajali iliyoua watu 9, NCCR mageuzi yaweka ngumu kuhudhuria. Vyuo vikuu wanakwambia wadai boom limekawia, waliochelewesha fomu za madili Zanzibar kikangoni. Rufaa ya Sabaya kusikilizwa Februari 2022. Mwanaspoti wanakwambia Mayele aibua jambo na Fei Toto, sabu Yanga sasa zegeuka, Yanga yatoweka Prisons. Kocha Simba atoa faili la ubingwa, Pablo ataka mabao tu, ishu ya uwanja iko hivi, yamefichuka udhamini wa GSM. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linakuambia hivyo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Habari Leo wanakuambia rufaa ya Sabaya kusikilizwa siku ya wapenda nao. Mikataba ya madini ya trilioni 1.8 yasainiwa. Samia ataka inufaishe wananchi, ahidi kuendeleza moto wa JPM. Dr. Mwinyi acharuka taarifa mali za viongozi 52. East Africa Community yabainisha mambo 10 yanayoivutia Tanzania. Ajali ya ua watu 9 pale Iringa. Katika ukurasa nyuma nakwambia draw ligi ya mabingwa Ulaya hadharani. Pia hapa nakwambia Simba kuivaa JKT Tanzania ASFC da mara nusu fainali kombe la taifa. Lwandamina Omong watupiwa virago. Gazeti la Majira nakwambia gari la magazeti la ua 9 Iringa. Samia aagiza kibano wanaotorosha madini ni katika maeneo ya bandari, viwanda vya ndege, viwanja vya ndege, mipakani. Atarajia mchango mkubwa wa sekta hiyo. Anakwambia madini pamoja na mengine kuanza kuchimbwa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Rufaa ya Sabaya wenzake ya Iva, uamuzi kesi ndogo ya Mbowe leo hii hapa. Gazeti la Majira wanakwambia Mo Dewji afanya kufuru Simba, achangia bilioni 2 Mo Arena, awataka wana Simba kumpa ushirikiano. Michezo ya sanaa Taifa Cup kuanza kutimua vumbi leo hii hapa. Gazeti la Nipashe wanakwambia Rais Ramaphosa apata uviko 19, madai kirusi kipya serikali yafunguka, Rais Samia bado kuna utoroshwaji wa madini, rufani ya Sabaya kusikilizwa mfululizo. Ukurasa nyuma gazeti la Nipashe wanakupasha kwamba mabingwa CRDB Benki Super Cup kujulikana, Simba JKT vitani, Mo abariki ujenzi uwanja, ahidi kutoa bilioni 2, mashabiki nao kuchangia, Pablo afunguka vita FA. Gazeti la Jamhuri wao wanatuambia kwamba Mwinyi aibadili Zanzibar, washirika Sambi washinikiza Sambi achiwe, agizo la Rais Samia la washa moto bandarini, ujenzi wa barabara viwanja vya ndege ulivyofungua nchi. Ukurasa nyuma nasema gazeti gati 7 alizozindua Rais Samia kunufaisha bandari. Chupu chupu anakwambia kwa Mkapa pale. Gazeti la Uhuru wanasema Rais Ramaphosa kutwa na virusi vya korona, polisi yatoa tahadhari uhalifu wa mitandao, moto madini uko pale pale. Dr. Mwinyi anakwambia ashusha maagizo tume ya madili ya viongozi, wawekezaji wazidi kuitwa, mabilioni yatengwa kukopesha wajasiriamali. Ukurasa wa nyuma nakwambia Abramovich aitosa Boltrot Simba kama TP Mazembe vile. Hapa anakwambia hapa Yanga kulipa kisasi kwa Ihefu, Man United yapewa A Madrid.
Jamvi la Habari wao wanakuambia uchumi wa madini, wanakuambia wanukia, kampuni 4 zaingia makubaliano ya ubia wa serikali katika kuchimba madini. Ni uchimbaji wa dhahabu, almasi, madini, anakuambia kinywe na mchanga wa bahari wenye madini. Tanzania yapata manufaa ya kiuchumi kwa zaidi ya 50% katika kila kampuni. Rais Samia asema atahakikisha anaendeleza moto wa madini uliowashwa na mtangulizi wake. 9 wapoteza maisha ajali gari la magazeti. Wavamizi eneo la Mitambani Pwani wakalia kuti kavu. Rufaa anakuambia kifungo cha Sabaya kuanza kusikilizwa leo hii. Ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari. Wanakuambia wanawake marufuku kushiriki vipindi vya TV. Anakuambia ni vita Messi na Ronaldo tena Ulaya. Mo Dewji ahidi bilioni 2 pale Simba. Daily News wanakuambia no compromise, anakuambia huyo ni Rais Samia katika gazeti hili hapa la Daily News. Magazeti ndo hayo, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home popote pale ulipo, hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka ni 2022. Nikutakia asubuhi njema. Basi naendelea kukaa na chaneli yako hii hapa ili uweze kupokea magazeti haya hapa na habari mbalimbali kila siku hapa hapa. Nikutakie asubuhi njema.